Ga Power TV ni Ga Power TV kwa mara nyingine kabisa turudi na mwanangu hapa kutokea pale za Indianapolis. Eh bana, mwanangu vipi kwanza?
Poa, nakuaje mwanangu?
Ah, fresh, naona poa nini umependeza mwanangu.
Kawaida sasa au sio?
Au sio mwanangu?
Kawaida.
Hivi kabla ya yote kabisa tumekunasa hapa kanisani. Kuna nini kwanza?
Yeah, so unajua ile ilikuwa happy ni Sunday yeah, so nilikuwa kanisani hapa. As you know, every Sunday I gotta thank to God, pray to God. That's why, yeah.
Kwa umeokoka mwanangu ama vipi?
Ah, sio kwamba no, of course no, me I believe to Jesus, bro. No, of course.
Lakini kumbuka kwamba wewe unaishi Indianapolis, lakini leo tumekunasa pande za Georgia kanisani nini? Au unatinga mademu mwanangu, tuambie vizuri.
Okay, unajua kwamba najua kwamba Indiana ndo nyumbani sasa hivi, ila unajua hapa home, hapa ni Georgia ni home na niko na ile time ya kuja nyumbani kutembelea nyumbani. Oh, yani hapa ni nyumbani. So sidhani kama ni vibaya kufika nyumbani kutembelea nyumbani nini. So ilifika time nifike nyumbani niangalie wazee nini, wajomba nini. Yeah, Georgia is home, bro. That's why.
Yeah, okay. Hebu kwanza tuongelee kuhusu kazi. Wewe kama manager, wewe ni manager au si? Waga kama vile upo kwenye umanager sana na Bin Justin au vipi? Wewe ni okay, first of all, wewe ni manager wa Gapa Production au wewe ni manager wa msanii mmoja tu Bin Justin?
Mimi ni manager wa Girl Power. I know a lot of you guys mnasemaga tuseme kwamba au yani tuseme a lot of you guys mnasema kwamba ni manager wake wa Justin, lakini mimi ni manager wa Girl Power Production.
Gapa nzima. Yaani wewe ndo manager ambao una manager wote.
That's why they call me GGP President.
GGP
GGP, yani Georgia Power Production.
au sio mwanangu?
Yeah.
Sasa inakaaje wewe unaishi Indianapolis afu nani ambao unao manager unaishi hapa Georgia?
At the end of the day, niseme ukweli kwamba mimi ni manager wa Girl Power. It doesn't matter mnaishi Indiana, ni wenyewe wanaishi Georgia, lakini kwamba still tuna connection. You know what I mean? It's all about connection tuseme, kwa sababu kwamba sio kwamba kwa sababu niko Indiana kwamba yani tuseme ni connection, yani bado tupo pamoja. Tuna
Lakini mwanangu, Ga Power iliachia ngoma jana, sawa? Lakini sisi tunajua waga tunajua okay, CEO wa Gapa Production ndo waga anaposti ngoma zile ngoma kwenye channel yake, lakini siku hizi anapost kwenye channel tofauti na yake, afu ngoma haziendi bro, zina buma yani zingua mwanangu. Wewe kama manager tuambie vizuri mwanangu, tuambie vizuri.
Okay. Siku hizi tumekuwa tupo kimya, tumekaa, tumepoa, lakini right now we coming back, bang to back and tunarudia. Unajua kuna watu wengi walikuwa wanaongea kwamba Girl Power, mbona mko kimya sana, nini hata video hatuoni nini, kazi zetu huoni tena ama vipi tena? Lakini tuna vitu vyetu tunaandaa tuone hivi, tushakuwa na studio ya Girl Power, tushakuwa na studio ya Girl Power Production, yani sasa hivi we good right now. So yeah, it's happening, becoming big, becoming big now, becoming big.
Lakini mwanangu, tukiachana na hivyo, tuliona msanii fulani aitwaye kama Emile yule hajatambulishwa afu ametoa ngoma kwenye, tumemwona kwenye ngoma mpya lile. Hiyo swala inakaaje hilo mwanangu?
Okay, so I think that one niseme kwamba kuhusu Emil ni msanii wa Girl Power, lakini bado hatujamtambulisha kwenye lebo yetu. Na yeah, nasema kwamba Emil ni msanii wetu, yani bado hatujamtambulisha kwenye mic ama kwenye Girl Power Production, like as soon as possible.
Ongea kwa mic mwanangu.
Yeah.
Ata. Lakini mwanangu, tunavyojua wewe mwanangu una mke au sio? Za ndani hizo mwanangu, una mke. Sasa hivi yuko wapi huyo mke? Kwa sababu tunazoea wewe ulikuwa unamposti mkeo na vitu kama na vile, lakini siku hizi umevuta picha zote kwenye Instagram. Hilo swala linakaaje mwanangu? Vipi mke ametoroka nini?
Mke yupo mzee, mke yupo na mtoto na mke kabisa. Ila kuna vitu fulani bado havijakaa sana, ndio sasa hivi siishi na mke wangu.
Unasema
Kuna vitu havijakaa sana sasa ndio maana siishi na mke wangu. Kuna vitu havijakaa sana.
oh, kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko poa au si? Au sio mwanangu? Ha?
Yeah.
Mmeachana ama vipi mwanangu?
Hapana. So yeah, wanasema kwamba unajua ile mke wangu bro, tumezaa mtoto sasa na miaka 2. Na yule mke wangu nimemuoa sisi zote hela ndefu mzee, kama ilikuwa dola 30.
Ngapi? Dola 30.
Yeah.
Au sio?
Mke wangu kabisa nimemuoa kabisa pale. Kwa hiyo
Kwa huyo mke wife right now, wife yuko wapi?
kwa Afrika.
Tumesikia kwamba wametoroka mwanangu, umemtorosha yani, umemtorosha mwanangu wife. Hayupo Georgia, yuko wapi sasa hivi?
Kwa Afrika.
Afrika. Kufanya vipi? Tutegemee utakuja kuwa mke wa pili ama vipi?
Yeah, as long mimi ni mwanaume lazima.
Lazima.
Yeah.
Kwa ule wao mwingine.
Ah, kwa sasa hivi bado, lakini ikifika wakati lazima.
Hivi mwanangu, tukiachana na wife kidogo, neno moja kwa michepuko wanakuchobokea wewe kama the president.
Yeah. Kusema ukweli, mchepuko ama tuseme DM yangu au ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Wengi sana ambao.
Unapendwa sana mwanangu.
Ah, sio kama kupendwa. Lakini ni kama yani tuseme shobo shobo fulani hivi, so zile ya, vipi vipi just na ngoma lini au Hamisi vipi au wasijua vipi. Chukua zile watu wana shobo yani, lakini mchepuko nawapenda bro, you know. Mimi ni mwanaume bro, you know, sio kila siku nitakuwa nakula sombe, haragi, nyama nini, maki.
Asiura. Lakini mwanangu, tukiachana na hivyo mwanangu, wewe unaishi Indiana. Afu hapo kuna wanako sana hapa Georgia nini vitu kama na hivyo, sawa? Lakini wanako hapa wanazigesha kwamba wewe umeolewa. Indianapolis umeolewa yani. Hilo swala linakaaje hilo?
Yeah. Hiyo ni kawaida watu kuongea, as you know, watu kila mtu ana maoni yake na kila mtu ana kuongea kwake. Siwezi nikasema kwamba eti wapo vibaya au wanaongea vibaya, hapana, kwa sababu najua sasa hivi naishi Indiana. I know mambo atakuwa wengi na watu wataongea mimi kwamba nimeolewa, lakini kule sijaolewa kusema ukweli. Kule naishi tu kutafuta maisha mzee.
Unatafuta maisha.
Yeah.
Kwa hapa.
Bado ipo Georgia.
Lakini mwanangu, juzi kati pale nini kuna jamaa fulani aliposti kwamba wewe Raj bin Raj unatoka na wake za watu hapa Georgia. Hilo swala linakaaje mwanangu? Tuambie ukweli mwanangu, funguka mwanangu.
Yeah, hiyo ni kweli. Unajua nafikiri ilifika jana India, hapa Georgia. Ifikia msaka, hey, oh kwamba Raji, oh sijui anatoka na mke wa mtu, sema ah, mimi huyu kabisa mimi nitoke na mke wa mtu.
Hilo swala linakaaje? Wewe kama wewe, hilo swala linakaaje yani?
Kwangu nikachukulia labda ni watu tu wanaongelea kama kuna mtu ananichora nini, kimya nikachukulia poa. Leo tena asubuhi mwanangu sikwambie mtu kwambie kwamba Raji hivyo hivyo anatongoza mke wa mtu. Nasikia iliniuma sana mpaka nitokea ya iliniuma sana.
Imekuuma sana. Da, I say pole sana mwanangu, pole sana mwanangu. Roho inakuuma.
Sana mzee.
Pole sana.
Wakati nikasema kwamba hii lazima sasa ifike kwa wazee, wazazi. Ikafikia kipindi mpaka nikamwambia wazazi kwamba 1 2 3 kuna vitu iliendeka kule wenyewe kwa wenyewe wazee wazee, lakini kusema tu sijapenda ama sikupenda kile kitu kabisa, kwamba eti useme oh nimetoka mke wa yafadhali mimi malaya mlevi nini, lakini sio kwamba yaani unisingizie kwamba natembea na mke wa mtu, hapana. Yeah, so,
I say mwanangu, pole sana.
mtoto bro. Okay, na mke na mtoto. Kwa kusema kwamba nitongoze tena mtu mzima, mimi mtoto mdogo, kwamba niende nikamtongoze mke wa mtu mzima, inakuwa so fresh bro.
That makes sense.
Yaani tuna nana brand bro. So si bro, si my brand bro.
Hapo neno moja kwa marafiki zako wanafiki wote wa Georgia, na tuambie neno moja.
Yeah, kwa wanafiki sio tu marafiki yangu tu. Yaani sema kwa wanafiki wote tu. Wanafiki wote sasa kwanza, yani sio wanaume, mwanaume hatakiwi kuwa mnafiki cha kwanza. Mwanaume hatakiwi kuwa mnafiki hapana. Mwanaume sio kwamba yaani mwanaume unaongelea mwanaume mwenzako kwamba mshikaji vipi, mshikaji 1 2 3 ah. Washikaji tuseme wanafiki siwapendi. Yaani sipendi game mnafiki maisha yangu.
Huwapendi kama nani yule? Yule nanili yule jamaa anaishi pale sijui apartment gani ile?
Baba nani?
Baba nani yule?
Baba nani?
Nani yule mwanangu, malizia jina basi. Siko nani huyo? Niambie mwanangu, niambie, funguka mwanangu.
Ah, sio.
Nani yule mwanangu?
Siongee mwanangu.
Nani baba nani yule?
Baba nani?
Baba nani? Umesahau jina?
Baba nani yule tena?
Ah, mwanangu usijifanye hujui mwanangu.
Nimemsahau.
Umesahau jina?
Yeah.
I say mwanangu, okay, mtazamaji wa Ga Power TV, tupo live right now, tunafunguka na manager wa Bin Just the president, au sio?
Yeah.
So anafunguka vingi na neno moja basi kwa mashabiki wa Ga Power Production, mashabiki wetu wa Ga Power TV bro.
Yeah, of course. Washabiki zetu wa Ga Power, Agape tunawapenda, tunawaheshimia na pia Mungu awabariki na muzidi kutusupport. Without you guys, we can't do anything. You know, support Justin, support Hamisi, Wasijo, Support yani mwana member tu Ga Power Production. We love you guys. Support my boy.
Yeah. Ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, hapa kwa nafunguka vingi na manager wa Bin Justin na ameongea vingi. Na fununi ni kwamba ameolewa huko Indianapolis, lakini leo tumemnasa hapa kanisani, sijui kama anatinga mademu vipi.
Kuna mademu kule mzee.
Kuna mademu?
Yeah, mimi kwa sababu mademu kule.
Au sio?
Sasa mimi niangalia mapenzi ya nini?
Yes, ndugu mtazamaji, nafikiri hapa ndo mwisho wetu wa kipindi, lakini zidi kutufuatilia WhatsApp, Facebook, wote tupo Ga Power TV. Au nyuma ya kamera tuko na mwanangu Balloon Ozile, mtoto mabalo, au sio? Yeah. Na mtangazaji wako ni mimi Side Mnyamwezi Justin. See you next time. Yeah. Au sio?